Hamjambo, habari za masiku. Mngekuwa wachache ningewauliza mmeshakula. Tatizo mko wengi, mkija kuniambia mjala sijui tutatokea wapi hapa, lakini mko poa eh? Kwanza niwashukuru nyinyi binafsi kwa sababu hata siku moja tunapopata ugeni wa kitaifa, nyinyi Wanarukwa wenzangu wa halmashauri ya Sumbawanga, hata siku moja mjawahi kuniangusha. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokuja kama hivi, halafu nyinyi mnatoka kwa wingi, hapo si mnanijengea au vipi bwana? Lakini sasa mkianza kuwa muonekani, aisee mtaniharibia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako hawa ni mashujaa wangu. Miaka mitatu iliyopita hawa wamenipokea katika mkoa huu. Hawa ni watu wema sana hawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamenipokea wananchi hawa wana upendo sana hawa. Hata Manyara pia walikuwepo, lakini hawa wana upendo eh? Alafu pia wana science kimu. Leo ilikuwa mvua inyeshe hapa, lakini kwa heshima yako, wameamua waitulize kwanza mgeni rasmi ukishaondoka. Tena leo ni watonye nisiwatonye? Mheshimiwa Mwigulu alipokuja si mmeona kaja kwa ndege? Manake uwanja uko tayari. Alafu ni watonye nisiwatonye? Na kuondoka naondoka leo kwa pipa. Tumpe maua yake Mheshimiwa Rais, ametuwekea uwanja wa ndege mzuri sana wa kisasa. Alafu mimi kwa niaba yenu nimemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu lifti, leo napanda naye pipa. Sasa ndugu zangu, muda sio rafiki. Shughuli iliyonileta hapa kwa kweli ni kumkaribisha mgeni rasmi, na nyinyi mtakubaliana na mimi kwamba hamu yetu ni kumsikiliza yeye, kweli au sio kweli? Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi huku mkoa wa Rukwa tunapopata wageni wa kitaifa kama wewe huwa tunafarijika sana, na siku zote hatupendi mkuu wa mkoa ongeongee sana. Makongoro wewe, tuko hapa, punguza talalila, sisi tunataka kumsikiliza mgeni rasmi. Hapo vipi hapo? Ila nimekuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe umeridhia, basi naomba nitumie dakika chache kukumbushana na wenzangu hawa kwamba Mwenge wa Uhuru ulianzishwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na kuanzia mwaka 66 umekuwa ukikimbizwa nchi yetu kila mwaka isipokuwa miaka miwili. Nimefanya hivi au hivi? Hivi miaka naogopa nikifanya hivi kuna wambea watanichongea kwa waziri mkuu. Kwa miaka miwili ile tu ya uviko ndio hukukimbizwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa itifaki ya Mwenge wa Uhuru huwa kuna mkoa ambapo mbio zinaanza, halafu kuna mkoa ambapo Mwenge wa Uhuru unakuwa mwezi wa 10 tarehe 14 inakuwa ni kilele. Kwa mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo ya ofisi yako na itifaki ya taratibu za Mwenge, mkoa wa Rukwa tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu Mwenge utazimwa kwetu. Kilele cha mbio za Mwenge zitakuwa hapa Sumbawanga katika uwanja wetu ule unaitwaje uwanja ule wa Mandela? Mambo yatakuwa pale na viongozi wote wa kitaifa watakuwa hapa. Mheshimiwa Rais wetu atakuwepo hapa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuwepo hapa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar atakuwepo hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu na wewe utakuwepo. Na pale ikiwezekana, kama ulisahau kitu kati ya sasa hivi na mwezi wa 10, ukitaka kuja tupendelee, njoo tena. Ila najua una majukumu mengi na nchi yetu ni kubwa, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu umetupa heshima kubwa sana. Najua unakwenda nchi nzima, ni wajibu wako, lakini sasa hivi nikihesabu katika mikoa 26 sisi ni watano kuja kukanyaga kwetu katika 26. Hayo mapendo mafupi hayo. Alianza Tanga, akaenda Kilimanjaro, akaenda Arusha, akaenda Manyara. Nafikiri Manyara ndio amwambia tulikuwa na jamaa yetu hapa, ukitoka hapa nenda kwa jamaa yetu Rukwa, yuko Rukwa. Manyara wamefanya kitu kizuri sana. Hivi hivi hapa kwetu angekuja kuzima mwenge tu. Mwigulu oye! Kwa ndugu zangu, niwaambie tu kwa kifupi, hamjawahi kuniangusha hata siku moja, lakini siku hiyo sasa matukio ni matatu. Kuna kilele chenyewe cha mbio za mwenge, kuna wiki nzima ya vijana, patakuwepo mabanda ya maonyesho, na katika mabanda yale kutakuwa kuna watu mbalimbali na taasisi mbalimbali. Tujitokeze kwa wingi wiki hiyo kujifunza mambo mbalimbali. Watakuwepo wa sheria, watakuwepo wa mbolea, kila aina ya watu watakuwepo, mabenki yatakuwepo. Tujitokeze pale kwenda kupata chochote, kusikia. Mwisho kwenye kilele, Mheshimiwa Rais mwenyewe atapita kukagua yale mabanda. Kwa itifaki za mwenge, pale mwenge unapoanza, kwa niaba yenu mkuu wa mkoa pale mwenge ambapo utafikia kilele, ambaye kwa sasa hivi angali Mama Samia bado hajachenji gia, kwa sasa hivi ni mimi, huwa nakaribishwa na mkuu wa mkoa ambaye mwenge unaanzia. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba yenu mwenge huu utaanzia mkoa wa Kaskazini Pemba, na muda wowote, maana ni karibu sasa, kwa niaba yenu nitakwenda kule. Sawa sawa ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ningeondoka nao hawa, lakini hawa tatizo lao wako mjini Sumbawanga. Wanaojua kuogelea ni kule ulikotoka, tulikotoka huko. Pamoja na ziwani huku upande wa Nkasi, hawa kuogelea wajui. Sasa wasiwasi wangu tuende tupande boti ya Azam, alafu ikipata pancha watapata tabu sana. Kwa hiyo nyinyi mkae hapa hapa, mimi nitakwenda kule kwa niaba yenu, halafu nitarudi. Na mwisho nachokuombeni, tujitokeze, tupeane ushirikiano. Sisi wenzenu huku kwa upande wa serikali na taasisi tumejipanga vizuri. Nachokuombeni nyinyi mtuunge mkono. Hapo vipi hapo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka juzi ningali bado mkuu wa mkoa wa Manyara, iliamulika kwamba mwenge, kilele cha mbio za mwenge kitafanyikia mkoa wa Manyara. Kwenye itifaki hiyo mwenge ulianzia kuwashwa mkoa wa Mtwara. Kama mkuu wa mkoa wa pale ambapo mwenge utafikia kilele, nilialikwa na mkuu wa mkoa mwenzangu, nikaenda mpaka Mtwara mjini, nikashiriki zoezi lile, nikarudi Manyara, nikafanya maandalizi yote yakaisha. Sasa tulikuwa tuko kwenye utekelezaji, Mama Samia akachange gia, mimi nikaletwa huku, Mheshimiwa Queen Sendiga akapelekwa kule. Sasa hiyo ni haki yake na maamuzi ni ya kwake. Sasa sijui na safari atachange gia, lakini mpaka sasa hivi bado nipo na nyinyi, naomba msiniangushe. Hapo vipi hapo? Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, Mwigulu yuko vizuri au yuko vibaya? Mwigulu bomba au si bomba? Yanamshinda au anayaweza?
Siri yake mnaijua? Hamwijui eh? Msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi ninaijua. Mimi ninaijua. Niwatonye au nisiwatonye? Niwatonye au niwaache hivyo hivyo kama mlivyo? Siri ya Mwigulu mambo yake kumnyokea mimi naijua. Kuna mama anaitwa Mama Neema Mwigulu Lameck Nchemba. Bila huyo mama, ndugu yangu Mwigulu dili hana. Tumuone au tusimuone? Mama Mwigulu aje asije? Mnataka kumuona? Yuko wapi tuhangaike naye? Mama Mwigulu, Mama Mwigulu njoo huku. Mama, mama. Ah, nani anisaidie huko? Katibu wa mkoa hapo, piga kidogo hapo katibu wa mkoa pale, bosi wangu mwashie bosi wangu. Huyo mama ni mbegu yake tu ndio ina mgogoro, lakini ni bosi wangu huyo mama. Msiniharibie.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama amependeza we, mama, mama huyo, mama na nywele zake we, mama, mama huyo, mama na hereni we, mama, mama huyo, mama, mama huyo amependeza.
Oh! Oh! Mama Mwigulu, kwa niaba ya wenzangu, sisi huku tunaitwa jogoo wa shamba, na mimi nikiri kwa sasa hivi mimi ndio jogoo wa shamba kiongozi mkoa wa Rukwa. Kwa heshima kubwa wananchi hawa, kwa upendo waliokuwa nao kwako, tumsikie sauti, au sio jamani? Huyu ndio anayemfanyia mambo yake Mwigulu yamnyokee. Hapo vipi hapo? Hapo pafupi hapo? Si atusalimie japo kidogo. Mama karibu, karibu sana.
Wanasumbawanga hatujambo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana kwa nafasi nzuri kabisa. Nimeitwa kusalimia. Sitokuwa na mambo mengi sana zaidi ya kusema tu kwamba tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Na zaidi ya yote Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Mama Neema kidogo tu, kidogo, haitafika hata dakika moja. Sasa nyinyi jamaa zangu, wengi wenu nyinyi watu wema, lakini hapa mjini hapa Watanzania mpo na Wabongo mpo. Wale rafiki zangu wa hapa mjini wale mwendo kasi kuliko mimi. Mama huyu kaolewa. Mama kama hawa ni dhahabu, wanaomfanya Mwigulu mambo ya mnyokee ni dhahabu, lakini sio dhahabu yetu, dhahabu hii ya Mwigulu. Ah, tumeelewana eh? Ah, basi mama, nilikuwa nataka niwe na uhakika kwamba uko katika mikono salama. Mama Neema oye! Mama Neema oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.